Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islami was sunnah wa ala ittiba'i manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, hasatan ametujalia mimi na wewe kukuwa katika neema ya Uislamu na kutujalia vile vile tukajipata au tuko katika maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni neema kubwa, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ama ndugu yangu Muislamu, leo hii tutakumbushana kwa hadithi mbili ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ambayo kwamba ni sahihi kabisa kuhusiana na masala ambaye kwamba zama hizi sisi hatuoni ndani yake wala hatufikiri juu yake wala hatutilii manani kwamba wake zetu au wanawake kusafiri peke yao katika ile safari yao. Ama hadithi ambayo kwamba imesumuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba ukiangalia katika Sahihi Bukhari na Muslim, ambaye Bukhari rahimahullah ameipokea hadithi hii kwa nambari 1088. Hadithi hii Bukhari ameipokea kwa nambari 1088 na Imam Muslim rahimahullah akapokea hadithi hii kwa nambari 1339. Hadithi ambayo kwamba imesumuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yahillu limraati, hakika sio halali kwa mwanamke yeyote yule ambaye kwamba tu'minu billah, ambaye kwamba amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, yani siku ya kiyama. Huyu inakusudiwa mu'min, yani yule ambaye kwamba ni Muislamu, mwanamke ambaye kwamba ni Muislamu. Tusafiru, Mtume anasema tusafiru masiratan yawmin wa layla, mwanamke ambaye kwamba anasafiri kwa mwendo wa mchana wa laila, na mwendo wa usiku, illa ma'di mahramin alaiha, illa mpaka au lazima awe na mahram yake, yani mwanamke asiweze kusafiri kwa mchana au kwa usiku bila ya mahram yake, hii ni haram. Na hadithi ya pili, hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu anhu, anasema annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Ibn Abbas alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema la yakhluwanna ar-rajulu biimra'ati, au wanaume asiwe pamoja na mwanamke ambaye kwamba sio mahram yake, illa wa ma'hadu mahram, illa awe pamoja na mahram yake. Wala tusafiru, na kisha Mtume sallam akasema wala tusafiru mar'atu, wala mwanamke hawezi kusafiri illa ma'adi mahram, mpaka awe na mahram wake. Kisha faqala ar-rajulu, katika ile hadithi mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, ewe mtume ya Mwenyezi Mungu, inna mraati, hakika ya mke wangu, kharajat, alitoka hajjatan, alitoka kwenda hija au yuwataka kwenda hija, wa inni, na mimi hakika, iktutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha, na mimi nimejipangia safari au haja fulani kadha na kadha. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu yule mtu akamwambia, intaliq, nenda, fahujja ma'a mratik, Nenda ukahiji pamoja na mke wako. Yani awachane na zile kazi yake na shughuli zake, aende afanye hija pamoja na mke wake, asimwache mke wake aende peke yake kuhiji. Hii ni hadithi sahihi ambaye imepokelewa katika Sahih Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii masala ni masala ambayo kwamba sisi Waislamu tumeweza kuitupilia mbali, na isitoshe sisi Waislamu ambaye kwamba tena mashekhe tena maulama tunayajua, wengine wetu kama vile hatukuweza kusikia, basi leo hii inshallah kama utasikia shikamana nayo, na kama haukuwa unajua basi leo utajua, na kama ulikuwa unajua maksudi pia ittaqillah, na kama pengine ulikuwa ukifanya maksudi basi ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii milango ya mwanamke yeye kusafiri yeye peke yake, dhakara al-Imam an-Nawawi rahimahullah, na kisha aliyesharehesha hii hadithi ni katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Aliyesharehesha hichi kitabu ni Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, akimnukuu Imam an-Nawawi rahimahullah alivyotaja katika babu tahrimu safar almar'atu wahdaha, ni mlango ambaye kwamba ni haramu kwa mwanamke kusafiri peke yake, yani bila mahram, yani mwanamke yani tahrimu safaru almar'ati wahdaha, kwa haramishwa au ni haramu au uharamu wa mwanamke kusafiri peke yake bila mahram, yani bila ya mahram yake. Wadhalika anna almar'ata, na hivyo hivyo basi mjua kuwa hakika ya wanawake au ya mwanamke nakhisatan aqli, yeye akili yake ni ana mapungufu ya akili, wadin, na ana mapungufu ya dini yake kwa jumla. Qaribatan tasawur, mambo mengineyo yani fikra yake ni fupi sana, anaweza kufikiria mambo kwa kidogo tu, lakini pale mbele hawezi kufikiria, anaweza kudanganywa kwa kirahisi tu. Kullu insanin, kila mwanadamu yaqdauha, kila mwanadamu anaweza kumkhadai, kumdanganya. Wa kullu insani, na kila mwanadamu yadullu biha, anaweza kumdhulumu na kumdhalilisha. Wa hiya fitnatu rijal, hakika ya wanawake ni fitna ya wanaume, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu fitnatin, hakika mtihani wa kwanza iliyodhihiri katika wana wa Israeli, kanat fi nisai, ilikuwa katika au inatokamana na wanawake. Vile vile Mtume sallam, hadithi ambayo kwamba inafanana na hiyo, anasema Mtume sallam, ma taraktu ba'di fitnatan, mimi sikuwacha au fitna au mtihani mkubwa ambaye kwamba ilibaki baada yangu, adarru ala rijali, ambaye itakuja kudhuru wanaume marijali, minan nisai, itakuwa itatokea katika wanawake au itatoka katika wanawake. Falihada, kwa hiyo basi, tamna mar'atun, mwanamke yuwazuliwa mina safari bila mahram, basi mwanamke yafaa kuzuliwa yeye kusafiri yeye peke yake bila ya mahram yake. Lakini hii masala pia ikhtalafa ulama, maulama waliweza kukhilafiana fima idha kana as-safaru khasiran hal tamna'u minhu am la. Maulama wakakhtalafiana kidogo, wakasema kuwa idha kana as-safaru khasiran, kama basi safari itakuwa ni fupi, itakuwa ni muda kidogo tu, je, atakubaliwa kuenda au atazuiwa? Faminhum, wengine wao wakasema man qala bilman'i hatta min as-safar al-qasir. Maulama wengine wakasema kuwa hata kama ni safari fupi au safari kwa mwendo mdogo, basi atazuliwa yule mwanamke. Wa minhum, na katika maulamai hao wakasema man qala la tamna'u illa man safara at-tawil, hawezi kuzuliwa mwanamke ila awe na safar ndefu. Lakin wasahih annaha tamna'u mimma yusammi an-nasu safar, lakini basi Ile ambayo kwamba kauli iliyo sahihi kabisa na jamhuri ulama wanasema kuwa annaha, hakika tamna'u, ni kuzuliwa mwanamke ma yusammi nnasu safaran, mambo ambayo kwamba wanadamu wanasema kuwa hii basi ni katika safari, basi lazima mwanamke iwazuliwa hivyo. Fakullu ma yutlaqu alayhi ismu safar, na kila chochote ambacho kwamba kinaitwa safari au kusafiri, basi mwanamke yazuliwa asafiri peke yake. Fa innahu la yajuzu lilmar'ati an tusafira illa ma'a dhi mahram, hakika basi la yajuzu, haifai lilmar'ati, kwa mwanamke, an tusafara, yeye kusafiri, illa ma'a dhi mahram, illa mpaka asafiri pamoja na mahram yake, yani kwa ufupi na mume wake. Khaufan, anakhofiwa mwanamke, alaiha min alfitnati, anakhofiwa kwake yeye huyu mwanamke aweze kupatana na mtihani wa shari na mashari, walbalai na balaa mbalimbali. Yani mwanamke akiwa peke yake basi pale safarini balaa zinaweza zikamkuta. Kwa hivyo ayu alikhwan, thumma dhakara almuallif hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, kisha muallif alivyotaja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Ibn Abbas, fihi ma yadullu ala annahu yahrumu an tusafira mar'ati bila mahram. Hizi hadithi mbili zinaonyesha kuwa ni haramu kwa mwanamke kusafiri bila ya mahram yake. Wa dhahiru alhadith annahu la farqa baina almar'ati shaba, hii hadithi inaonyesha kuwa hakuna kinyume yoyote au hakuna utofauti yoyote hapo katika ule mwanamke ambaye kwamba ni shaba, ambaye kwamba amebaleghe, walkabiratu, na mwanamke mkubwa, walhasanai, na mwanamke mzuri, walkabihati, na mwanamke mbaya, wama maha nisau waman la nisaa maha waman hiya amanatan wa ghaira amanatan na kadhalika. Yani haikusudii kuwa mwanamke pengine mwanamke mzuri au mwanamke mbaya au mwanamke yoyote ambaye kwamba anasafiri basi ni haramu kwake kusafiri peke yake, ila awe pamoja na mahram yake, ambavyo hadithi inaonyesha. Wa idha qudira an yujada fi safarin min asfari salama yaqinan, basi ukipata kuwa ile safari basi ikaenda safari ya salama na kwa yaqini, fa inna dhalika la yujadu fi kulli safari, hivyo basi huwezi kuta katika kila safari. Walamma kanat almas'alatu khatiratun, ikiwa basi hii masala ya mwanamke yeye kusafiri akiwa peke yake, mana'ata almar'atu man'an batan min as-safari bila mahram, kuwa hii masala ni hatari kabisa ya kuwa kukatazwa mwanamke yeye kusafiri peke yake bila ya mahram. وقد تهون بعض الناس اليوم في السفر بلا محرم ولا سيما في سفر الطائرة، lakini hakika watu wamejisahau, baadhi ya watu wamejisahau katika zama hizi kwa kusafiri kwa wanawake bila mahram yao, wala siyama fi safari taira, wala sana sana katika safari ya ndege. Wakadhalika an-naqlu al-jama'iyya, wanasema kuwa ile safari basi ni ya watu wengi, hakuna kitu itatendeka. Wa hadha ghalat, hii itakuwa ni ghalat, ni makosa. Watahawanu fi ta'ati llahi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii itakuwa basi tumekosea taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yani itakuwa tumevuka mpaka na itakuwa tumekosea katika ile taa Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti llaha wa rasulahu, ama katika aya nyingine katika sura An-Nisa anasema waman ataa ar-rasula faqad ataa Allah waman yushaqiq llaha wa rasulahu. Aya zote ambazo kwamba zinaonyesha kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.